Kuja kwanza kuwashukuru shirika hili, wanashirika kwa kazi njema sana ambayo wanafanya katika nchi yetu kutusaidia Watanzania, wanajamii, kuwakumbuka na kuwasaidia wenzetu hawa watoto wachanga, wengine ndio wametupwa, wengine wazazi wamefariki, lakini pia wazee wetu ambao wana matatizo mbalimbali, lakini ni viumbe wazuri sana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo asanteni sana sana kwa hii kazi mnayofanya. Natawahimiza pia viongozi wenzangu, Wizara ya Afya na hasa kile kitengo cha ustawi wa jamii, ili waweze kufanya kazi zaidi, na mimi wakija wataguswa kama mimi, na tuweze kuona zaidi na zaidi kwa upande wa serikali tunaweza tukafanya nini kuhakikisha kwamba Watanzania hawa wadogo kwa wakubwa, basi tunaendelea kuwaweka mbele na kuona zaidi mahitaji yao kuanzia afya zao, lakini pia kwa wale watoto masuala ya elimu na jinsi wanavyoingia katika jamii, wale ambao walao bado wana ndugu na wazazi. Leo kwangu yalikuwa mawili. Nilikuja na mimi nishiriki Pasaka na hawa wanaolelewa katika kituo hiki ili wajue kwamba tunawapenda. Serikali na jamii ya Tanzania haijawaacha na haitawaacha kamwe. Ndio maana nimekuja wajue kwamba serikali iko pamoja nao. Na ndio maana nimewaambia Mama Samia amekuwa wa kwanza kutuonyesha hili kwamba yuko pamoja na watoto hawa yatima, watoto walioachwa, lakini pia wazee ambao wanahitaji kuhudumiwa na Watanzania wenzao. Kwa hiyo kwa kumtii Mungu tumeleta kidogo, natamani tungeleta zaidi, tutawakabidhi. Tumeleta chakula kidogo, lakini kubwa zaidi, maana sina hakika kama hicho tulicholeta ndio ambacho mngependa kula, lakini tumeleta mchele kidogo, vinywaji kidogo, ili tuweze kushiriki nanyi. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais amekuwa mfano mzuri. Sijui kama mnafahamu, jana yeye ametuzidi, aliamua kwenda kula na wahitaji tena kwenye kituo cha Teresa wa Calcutta pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kweli amekuwa mfano kwetu sisi viongozi aliotuteua na wengine waliochaguliwa, kwamba amekuwa wa kwanza kabisa kuguswa na wahitaji na kwenda kushiriki nao chakula cha Pasaka. Basi ni mfano mwema na sisi tutaendelea kumuiga Mheshimiwa Rais kwa tendo lile la jana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tunapenda kutoa shukrani kwa kutembelewa katika kituo hiki ambacho kinalea watoto yatima, wazee na jamii ambayo kwa kweli iko pembezoni mwa jamii zetu. Dr. Mipango, nakushukuru sana. Nichukue nafasi kukupongeza kwa heshima uliopewa na rais wetu ukachaguliwa kuwa makamu wa rais. Ni jambo ambalo halikufurahisha tu wale wajumbe wa bungeni, hata sisi huku tulipiga vigelegele kweli, tukasema sasa tunapata watu waadilifu ambao wanaweza kutuongoza kwa namna ile ile tuliyozoea ya Dr.